UKWELI NI KWAMBA YOUNG Africans wamefungiwa, lakini ni ngumu wao kupublish kwa kueleza wanachama kwamba tumefungiwa. Kwa ingawa unapofungiwa na FIFA kuna option kwamba ukifanikiwa kulipa deni ambalo unadaiwa unafunguliwa kusajili, unaendelea kusajili kama kawaida. Biashara wamewahi kufungiwa hapa, lakini umewahi kuona wakipublish sehemu kwamba tumefungiwa? Still zilikuwa zinazungumzwa tu hivi kama ambavyo za Young Africans pia zinazungumzwa. Ni ngumu sana klabu kuthibitisha mbele ya wanachama, mbele ya mashabiki kwamba wamefungiwa, lakini wanachokifanya ni kuendelea wao kubaki na taarifa yao, kwa sababu hata FIFA pia wanavyoifungia klabu hawaandiki kwenye social media kwamba tumeifungia klabu fulani kusajili. Wanachokifanya wao ni kutuma email kwenda kwenye klabu ambayo imefungiwa na kutuma email kwenda kwenye shirikisho la soka la ndani, kwa maana kama ni Tanzania wanatuma taarifa kwenda TFF, alafu wanatuma taarifa nyingine kupitia email kwenda kwenye shirikisho la soka la bara husika. Mfano kwa Tanzania imefungiwa Young Africans, email inatumwa kwenda Young Africans kwamba hamtaruhusiwa kusajili kwa madirisha mawili. Email ya pili inatumwa kwenda shirikisho kwamba klabu ya Young Africans haitaruhusiwa kusajili mchezaji yoyote kwa madirisha mawili. Email nyingine inatumwa kwenye shirikisho la soka la barani Afrika CAF kwamba hii klabu imezuiwa kusajili kwa muda fulani. Then baada ya hapo kinachofuata ni taratibu za malipo. Wakifanikiwa kulipa ndani ya huo muda ambao wamewekewa, wakifanikiwa kulipa tayari wanaendelea kusajili kama kawaida, ambao pia email pia zinatumwa kama kawaida. Nimetolea tu mfano biashara ambaye amewahi kufungiwa, lakini hujawahi kuona taarifa yoyote ikiwa published kwenye mitandao ya kijamii. Ni email zinatembea. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba hata Young Africans wameshindwa kumlipa Luc Eymael kwa muda wote huu ambao tunazungumza. Unakumbuka miezi 4 iliyopita nyuma ilitoka pia taarifa ya Yanga kufungiwa kama unakumbuka, kwa sababu ya kesi hiyo hiyo pia ya Luc Eymael. Zile pesa ambazo walikuwa wanadaiwa baada ya kuvunja naye mkataba walizigawanya, zilipaswa kulipwa kwa awamu. Sasa ile awamu ya awamu ya kwanza wakalipa, awamu ya pili wakachelewa. Baada ya kuchelewa kulipa awamu ya pili, ndo Luc Eymael akapeleka tena, akaenda tena kushtaki Yanga, akapeleka, wakapewa taarifa ya kufungiwa, wakalipa tena. Hii awamu ya tatu sasa wakawa tena wamechelewa pia kulipa kwenye ule muda ambao walitakiwa kulipa. Ndo Luc Eymael pia akapeleka tena taarifa nyingine kwamba bwana hawa watu bado hawajanilipa. Maana yake kinachokuja kufanyika, FIFA tena wanakuja kuendeleza kuweka ban tena. Ina maana sasa hivi Yanga wakifanikiwa kulipa, maana yake lile zuio la kusajili linaondolewa, wanaendelea kusajili kama kawaida.
Japo deni linakuwa pengine labda bado limesalia.
Inakuwa ni agreement nyingine sasa, kwa sababu FIFA haikulazimishi kulipa pesa kwa mara moja. Yaani inavyotokea labda unadaiwa na mchezaji ama kocha anakudai, maanake unaweza kuandika statement kwamba bana, kutokana na kiasi hiki ambacho nadaiwa na uwezo wa kulipa kwa awamu labda 4 au awamu 3 au awamu 2. Sasa wanakupa zile awamu sasa za kulipa na unalipa. Ikitokea sasa zile hujafanikiwa kulipa kwenye ule muda ambao unatakiwa, maanake kinachokuja kufuatia wewe ni kufungiwa. Ukifanikiwa kulipa ndani ule muda hauwezi kutana na zuio la kutokusajili. Kwa hiyo kwa Young Africans kwa sasa hivi ni ngumu kuja kuzungumza mbele za watu kwamba tumefungiwa. Lakini sasa hivi wana option ya kumlipa Luc Eymael, na wakifanikiwa kumlipa wanaendelea kusajili kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukasema dirisha la usajili ni kipimo sahihi, ni kipimo cha Young Africans kuverify kwamba wamesajili, wamefungiwa ama hawajafungiwa.
Wamefungiwa ama la?
Lakini ndani ya kipindi hicho hicho pia wanaweza wakalipa halafu bado wakaendelea kusajili.
Sasa mbona ule mikataba?
Lakini pia wanaweza wasisajili kweli wakaendelea pia na msimu unaokuja na maisha yakaendelea, wakasubiri madirisha mawili yakapita, wakaja kusajili. Biashara wamewahi kupitia hicho kipindi.
Kwani Alex, hata Young Africans wasiposajili msimu huu, si bado wako na squad nzima tu nzuri ya kujitosheleza?
Yes, of course, na kwa bahati pia wachezaji ambao wameachana nao sio wachezaji ambao walikuwa ni panga pangua, ni regular starter kwenye kikosi. Bado wameachana na wachezaji ambao walikuwa ni second option. Kwa hiyo wanaweza wasisajili na bado maisha yao yakaendelea kuwa mazuri tu.
Okay.
Yeah.
Dimbani, Dimbani, Extra. Extra.